إنما الأعمال بالنيات.
Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Yaqulu Allah ta'ala fi kitabihi al-aziz ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zanguni katika imani, ikiwa tuko katika sehemu ya tatu ya maudhui yetu leo biidhnillahi alkarim, tutazungumzia ma yahrumu ala almar'ati almu'taddati, mambo ambayo kwamba ni haramu kuyafanya juu ya mwanamke aliyoko katika eda. Na ukisikia neno haramu, asili yake na mujibu wake ni kwamba mayuthabu tarikuhu wa yuaqabu fa'iluhu, yoyote mwenye kufanya la haramu kuandikiwa madhambi, na yoyote mwenye kuketi mbali na jambo la haramu, kutolifanya la haramu, atapata thawabu. Atapata thawabu kwa kule Mola wake kumwambia sifanye, naye akakomeka kwa hilo asifanye. Na atapata madhambi kwa kule Mola wake kumwambia sifanye, na yeye hakutokomeka kwa hilo, na wala hakukomeka na hilo baada ya Mola wake kumwambia hilo, akasimama kulifanya hilo, ikawa sababu ya yeye kupata madhambi kwa kule kufanya alilokatazwa na Mola wake kulifanya. Ina maana kuna uzito kwa kila jambo ambalo kwamba la haramu kwa mwanadamu. Sisi sana kwa ulimwengu wa leo, na kwa udhaifu wa imani zetu, na kwa kumpa ibilisi kipawa mbele, sisi leo imekuwa ya haramu twayakimbilia sana kuliko hata ya wajibu na mambo ambayo kwamba kwetu ya halali, yaliyo mazuri yenye kutupa sisi faida na manufaa, sisi twaketi mbali nayo, lakini yaliyo mabaya ambayo kwamba hutupa sisi iqab na hutupa sisi na mateso na madhambi, sisi kawa ndio tuko mstari wa mbele kutaka kuyashika hayo na kuyakimbilia hayo. Wanazuoni waheshimiwa wasema, fayahrumu ala almar'ati almu'taddati umurun, kuna mambo ambayo kwamba ni haramu kwa mwanamke ambaye kwamba aliyoko katika eda. Ahamuha, jambo muhimu zaidi na mno na sana. Awalan, ya kwanza, wanazuoni wasema alkhitbatun, ni kule kumposa mwanamke aliyoko katika eda. Mwanamke yuko katika eda, ukaenda kutaka kumposa kwa lengo la kufanya harusi. Wasema vitabu, ittafaqa alfuqahau, wameafikiana wanafikihi, Ala, juu ya kwamba anna tasriha bi khitbatin mu'taddatin haramun, kumposa mwanamke aliyoko katika eda ni haramu. Tena kumposa vipi? Wasema bitasrihi. Bitasrihi ni kule kuposa wazi wazi na kumtaka wazi wazi, kuonesha 100% peupe kama wasemavyo wenyewe, uwazi wako wa kutaka kumuoa. Hilo makosa. Na makosa wamesimama wanafikihi kwa kunena kwa wanawake wote walioko katika eda. Lakini kuna jambo lililokubalika na sheria kinyume cha at-tasrihu, wakasema at-ta'ridhu. Mtu iwe anao lengo la kumuoa mwanamke aliyoko katika eda, lakini kimazungumzo, kuzungumza kwake hakumuonesha moja kwa moja ya kumwambia ya kwamba nataka nikuoe, ama mimi nakutaka, ama mimi nakupenda. Hilo kisheria ya Kiislamu ni makosa. Lakini kuna kitu chaitwa at-ta'ridhu ambalo kwamba hili wanazuoni wasema limeruhusika kwa wanawake sampuli mbili walioko katika eda. Wakasema ya kwamba mwanamke ambaye kwamba amefiliwa na mume wake, ukitaka kumpa habari zako za masala ya wewe kumuoa baada ya eda lake, la ruhusika hilo, lakini bitaridhi, usifunue waziwazi kwa kuweka waziwazi. Tapija mfano mbele kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyofanya ili tuweze kupata picha kamili. Na kwa mwingineko naye ni kwa mwanamke ambaye kwamba ametalikiwa talaku bain, talaka ambayo kwamba ni ya tatu. Mwanamke huyo pia waruhusika kumfanyia at-ta'ridhu, sio at-tasrihu. Lakini kuna mwanamke ambaye kwamba ameketi eda, yuko kwenye eda la mume wake, ima kwa talaka ya kwanza au kwa talaka ya pili, mwanamke huyu pia bitaaridhi haifai. Sasa yote haya ni mafunzo yaliyoko katika sheria yetu ya Kiislamu. Jambo la kwanza kabisa, mwanamke aliyoko kwenye eda haruhusiki kufanya mambo haya, au hawaruhusiwi waume kuyafanya haya. La kwanza ni kule kumposa, kumwambia wataka kumwoa. Wadhalika liqaulihi ta'ala fi, na hilo ni katika neno lake Allah tabaraka wa taala katika kitabu chake kitukufu cha Qur'ani pindi aliposema, wala junaha alaikum fima arradtum bihi min khitbati nisai, na wala hakuna makosa kwenu ikiwa mutataka kuwaoa wanawake na kuwapa habari za nyinyi kutaka kuwaoa, lakini bitaaridhi wanawake walioko katika eda. Wakakusudia wanazuoni kwa aya hii, kama tulivyosema, usiweke mambo peupe. Ni mfano wake useme hivi, useme ya kwamba mimi nataka kuoa, mimi natafuta mke, na Mungu anipe kheri nami kwa kunipa mwanamke mzuri. Sasa hilo ni tayari, ukiwa na walii wa yule mwanamke, huwa ni kama kwa lugha nyingine umemtuma kumwambia hilo. Moja. Mbili, huweza ikawa mwenyewe husikia hayo maneno, lakini kuzungumza kwako kwa shabaha ya kumwambia yeye mwenyewe isiwe kwa uwazi kumwambia vipi, wasemaje sasa, ukimaliza vipi nataka kukuoa, la, hilo makosa. Lakini onesha tu kwa kinaya, hata za kuwa wazungumza na rafiki yako pale, na yuko pambizoni mwake, akawa ameketi pale, ukamwambia kwa mfano, naye husikia yuko kwenye rumu hapo, dunia leo wallahi ni mtu apate mwanamke mwema kama ndugu zetu walioenda mbele za haki wamepata wanawake wema. Mungu atupe wake kama hao. Kwa mwenye kuelewa atakuwa shaelewa hili.
Huyu wataka kunioa baada ya mimi kumaliza eda. Wajua kuna mambo saa nyingine lazima tutumie ufahamu na akili tulizopawa na Mola wetu. Si kila jambo waambiwa sarahatan, si kila jambo huambiwa waziwazi, kwa sababu laisa kullu wahidin ya'biru amma fi nafsihi sarahatan, sio kila mmoja huweza kutoa yaliyomo katika moyo wake waziwazi. Kuna mtu tu huweza kawa hukuonesha dalili fulani ili wewe ufahamu ya kwamba huyu akusudia hivi, na mtu huweza akakwambia neno fulani asikwambie waziwazi, ni ufahamu ya kwamba huyu anaambia hivi. Mfano wake, mume mmoja ambaye kwamba ilikuwa hataki kufanya kazi, ni mvivu kwa kusimama kwa majukumu yake katika kuiangalia familia yake, kumwangalia mke wake na wanake. Siku hiyo ameketi kwake nyumbani, mara wakaingia kuku. Kuku alipoingia pale, mwanamke pale akaanza kuwatoa kuku, shh, shh, tokeni mkatafute kazi, hamuna kazi, kazi kuingia majumbani tu mukiketi. Mwanamume akafahamu sila kuku hili ni langu mimi hutolewa. Hichi nkinaya kanionesha mke wangu kwamba kachoka nami kwa tabia yangu nilionayo, lakini kwa ufahamu na upeo aliopawa na Mola wake akafahamu hilo ni lake. Kwa hivyo si makosa katika sheria ya Kiislamu kwa mwanamke aliyoko katika eda kwa lengo la kutaka kumuoa, lakini kwa kupitia mazungumzo kama ya kinaya, kwa lugha ya kileo twasema kugonga gogo, taka kusikia nshindo utatokaje? Hilo si makosa kwa mujibu ya aya tuliyoitoa ya Allah tabaraka wa taala. Bali sitoshe ndugu zanguni, kunao baadhi ya wanazuoni wasema ya kwamba ataridhu, kuonesha hamu yako ya kutaka kumuoa mwanamke aliyoko katika eda, waweza ukampelekea hata zawadi. Si makosa kumpelekea zawadi ikawa ni ishara ya kumuonesha kwamba ukimaliza eda nataka kukuoa. Wako wanazuoni waliosema hilo, lakini angalia wahia, na hilo jambo waridatu fi iddatil wafati, limepatikana ama lapatikana katika eda ya kufiwa mwanamke. Wali anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam dakhala ala Ummi Salamata wahiya mutaayimatun. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliingia kwa Ummu Salama na yeye amekuwa ni mwanamke ambaye kwamba mata zaujuha, amekufa mume wake ambaye kwamba ni nani? Abu Salama. Sasa vitabu vasema dakhala ala Ummi Salamata, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliingia kwa Ummu Salama, wahia, na yeye Ummu Salama mutaayimatun min Abi Salama, na yeye ni mwanamke ambaye kwamba amemkosa bwanake, amefiliwa na bwanake, ni mwanamke asiye na bwana ambaye kwamba ni Abu Salama, kwa kule Abu Salama kufariki. Faqala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kumwambia Ummu Salama, laqad alimti anni rasulullahi wa khiratuhu, hakika wewe ushafahamu na hakika wewe ushajua na hakika yako wewe wajua ya kwamba mimi ni mtume wa Allah tabaraka wa taala, wa maudhi'i fi qaumi, na daraja yangu na cheo changu kwa watu wangu. Wanazuoni waheshimiwa wasema fahiya alkhitba, hiyo ilikuwa ni posa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaka kumposa Ummu Salama, lakini bitaridhi, sio bitasrihi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuweka waziwazi, alimuonesha tu ya kwamba wajua hilo na wewe wafahamu ya kwamba mimi ni mtume wa Allah, na wafahamu ya kwamba mimi ndiye mbora katika mitume yake Allah tabaraka wa taala, na kisha wajua sehemu yangu na daraja yangu na cheo changu kwa kaumu yangu na watu wangu. Wanazuoni wasema Hiyo ilikuwa ni ishara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuonesha Ummu Salama kwa kuwa na hamu naye ya kutaka kumuoa baada ya kumaliza eda. Lakini angalia, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliliweka kwa hikima ili watu wapate kufahamu mambo. Mwanamke aliyo kwenye eda la kufiwa au mwanamke aliyo kwenye eda la talaka ya tatu, si makosa kwako kumuonesha utaka kumuoa baada ya eda lake, lakini sio bayana peupe, weka kwa kinaya. Lakini mwanamke ambaye kwamba ameachwa talaka ya kwanza au talaka ya pili, huna ruhusa kumuonesha wataka kumuoa kwa tasrihi, huna ruhusa hapo, au hata kumuonesha kwa kinaya, huna ruhusa hapo, kwa sababu sheria imekataza, kwa sababu wa kwanza alioachika na talaka ya pili alioachika, kwa kuachwa talaka ya kwanza na talaka ya pili, sana huwa bado yuko kwenye milki ya mume wake. Na Qur'ani na sheria yetu ya Kiislamu sana hutufundisha mno na hutaka sana hivyo, wabuulatuhunna ahaqqu biraddihinna fi dhalika in aradu islaha, na waume zao ni haki zaidi kuwarudia wao katika hiyo ndoa ikiwa watataka wao islahi ya kuelewana baada ya ugomvi wao kwa kutoa talaka ya kwanza au talaka ya pili. Yote hayo ni mafunzo, ndio tukaambiwa kwamba mwanamke aliyoatika talaka ya kwanza au ya pili, huna ruhusa kumwonesha dalili ya kumuoa kwa wewe kumwambia kiwaziwazi au kwa kinaya, ikiwa ameketi eda lake la kuachwa na mume wake. Hilo ni la kwanza ambalo kwamba ni haramu kufanyika ikiwa mwanamke yuko katika eda. Thanian, ya pili, wasema wanazuoni, adamul khuruji min baiti zawjiyya, ni mwanamke haruhusiki kutoka katika nyumba aliyokuwa akiishi na mume wake wakati wa eda lake. Wadhalika liqaulihi ta'ala fi surati Talaq, aya ya kwanza. Na hilo kwa dalili Allah tabaraka wa taala katika suratu Talaq aya ya kwanza, Mwenyezi Mungu asema ya ayuhan nabiyyu, ewe mtume, ewe nabii. Khitab hapa katajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa umma wake kiujumla, kwa kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hupawa yeye na yeye katufikishia sisi. Ya ayuhan nabiyyu, ewe mtume, idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda, mkiwaata wanawake waateni wanawake wakiwa wako karibu kuingia katika ada yao. Yani mwaate wanawake mkiwapa talaka mwataka kuwataliki, watalikini wanawake wakiwa wako karibu kuingia katika tohara yao, waacheni kwenye utahara wao. Usimuache mwanamke kwenye ada yake. Waateni wanawake munapowataliki mwanamke akiwa yuko kwenye tahara. Kisha Allah tabaraka wa taala akasema, na zihifadhini hisabu hizo na hifadhini eda hizo, ili mupate kujua ni lini mwanamke alianza na ni lini mwanamke alimaliza. Na tuliwahi kwa taufiki ya Mungu kwenye khutba ya kwanza kuzungumzia masala ya idda, tulifafanua katika talaka ya sunna na katika talaka ya bid'a, na ukitaka zaidi rudia khutba yetu ya juzi iliyopita, utapata kwa ufafanuzi mambo kama hayo. Kisha Allah tabaraka wa taala akasema, wattaqullaha rabbakum, na mcheni Mola wenu mlezi, wala tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna illa an yatina bifahishatin mubayyina. Twaambiwa na Allah tabaraka wa taala, muogopeni Allah tabaraka wa taala, na kisha musiwatoe wanawake katika majumba yao, na hata wakitaka kutoka wao pia wasitoke. Kuna wanazuoni wasema hataki kuomba ruhusa ya kutoka. Ukiungana naye ukimwambia toka, Na ukimkubalia kutoka, kuna wanaosema kwamba upata madhambi kwa hayo, kwa sababu umeungana naye katika kuikhalifu sheria ya Allah tabaraka wa taala. Lakini ina maana ya kwamba mwanamke ambaye kwamba ana eda la mume wake, basi ni aketi kwa nyumba ya mume wake. Wako waliosema hapa kwa wawili kupata hayo, au kwa mwisho wa aya tutaona bayana ya hilo, wakasema ya kwanza hususan kwa mwanamke ambaye kwamba ameketi eda la kuachwa na mume wake, eda ya kwanza na eda ya pili, ama talaka ya kwanza na talaka ya pili. Lakini mwanamke ambaye kwamba ameachika talaka tatu, si makosa kutoka kwa hilo, kulingana na mujibu wanazuoni kufafanua aya kama hii. Na mwisho mwisho wa aya itatuweka wazi kutuonesha mambo hayo. Lakini tuambiwa na Allah tabaraka wa taala, eda lao wateni waketi majumbani hapo hapo, msiwatoe. Lakini angalieni, mambo ni mingi na ulimwengu una hatari sana. Sisi utaona mtu ana nia ya kumtaliki mke wake na talaka yake akitaka kuitoa humchukua yule mwanamke humpeleka kwao, kisha kamwata kule kule, huku akawa yeye hufanya yake ayatakayo. Na si ajabu ni talaka ya kwanza au ni talaka ya pili. Lakini angalia, kumbe sheria sema la, wasitolewe wanawake kwenye majumba, ni waketi kwenye majumba kwa kuketi eda lao. Lakini hutolewa hawa wanawake, watu wakawapeleka kwao, ikawa ndo eda lao keti kule kule. Hilo mkosa na mkosa tena sana. Lakini tutarudi pale pale, tutajua vipi kama makosa? Nasi hatutaki kuisoma dini yetu. Makosa makosa tena sana. Na ndugu zanguni, yafaa kwa yote sisi tuwe na umakini na tuwe na uelewa wa mambo kwenye kutaka kuifahamu sheria yetu. Angalia hata hili la mwanamke kuwatwa ama talikiwe mwanamke akiwa yuko kwenye tohara yake, sio kwenye ada yake. Hapa nimekumbuka kitu nataka kuambia, na limenisikitisha hili jambo baada ya mimi kulisikia hili. Mashtaka yamezidi kwa malalamiko, kulalamika kwa wanawake, na imekuwa ndio sababu kubwa na nyingi talaka kutaka kutoka kwa masala ya haya yanayofungamana na wanawake wakiwa kwenye ada zao. Mwanamke akiwa kwenye ada, si ruhusa kwa mwanamke kustarehe na mume wake, na si ruhusa ya mwanamume kustarehe na mke wake. Wayasalunaka anil mahidh kul huwa adha fa'tazilu nisaa fil mahidh, wanakuuliza wewe Muhammad kuhusu monthly period. Hutaka kuwaingilia wanawake wao na wake zao kwa barabara ambazo kwamba sizo. Kwa jambo hili la haramu wamesimama wanawake kutaka talaka. Kwa uzito wa hili jambo, wako baadhi ya wanazuoni wasema ukimwingilia mke wako kwa barabara ambayo kwamba sio, basi hiyo ni talaka automatically, kuonesha uzito wa hili jambo. Lakini mwenye kumwingilia mke wake kwa barabara ambayo kwamba sio, ana laana za Mungu. Lakini washtaki wanawake hayo, nendeni hata pale kwa chief kadhi, nyinyi ketini msikie zile kesi, utaona mambo ya ajabu na vituko, kesi mbalimbali zenye kuumiza kichwa. Bali hata usikia wengine ushtaki ya kwamba mme wangu hunitandika na kunipiga, na baada ya kunipiga hunitoa saa 5:30 usiku au saa 6, kunambia toka nyumbani kwangu. Saa 5:30 na saa 6 usiku wamtoa binti ya watu nyumbani kwako.
Wamtoa mke wako nyumbani kwako kwa ulevi wako uliolewa, aende wapi? Akipata mtu akimwambia ngia, ndo nkusitiri hapa asubuhi kisha utarudi. Sisi tu wenyewe taimu hizo ukishukishwa tuna bodaboda ama na tukutuku babaika. Mmoja aliniambia, shekhe, nilipambana na vijana wa vipanga, kipambana nao watatu na mapanga yao, sikushindana shekhe, niliwatia kitu nikamwambia haya jamani, tandikeni muniue. Wakaniambia nenda nenda nenda. Kwa sisi waume ni waoga kwa kiasi hicho. Mwanamke wamtoa usiku saa 6 umwambie nenda kwenu. Hebu tuambieni ama tuambianeni sisi waume, twataka nini na twatafuta nini? Hiyo ni akili? Hiyo si akili. Huo ni usawa? Si usawa. Nkosa tena sana. Lakini lenginelo hushtakia wanawake kwa kusema mume wangu hunitaka kwa barabara ambao kwamba sio. Imekuwa sababu mimi na yeye kuteta kwa hilo. Lakini angalia Mayahudi zama zao na wakati wao, ilikuwa mwanamke akiwa yuko kwenye ada, ilikuwa hawaketi naye nyumba moja mpaka malize ada yake, ilikuwa hawalali naye, ilikuwa hawali naye. Akaulizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusu hili, Mtume akasema isnau kulla shay'in illa nikah, mke wako akiwa yuko kwenye ada, fanyeni kila kitu isipokuwa kuingiliana, musingiliane. Ni mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuweka mambo bayana na kuweka mambo kiusawa. Lakini leo imekuwa mwanamke akiwa kwenye ada, bali wengine hata mwanamke asiwe kwenye ada, kunao wanaume wanaotaka kuwaingilia wake zao kwa barabara ya makosa. Nataka kuambia wanawake, msilikubali hilo. Hata akikwambia mwanamume ana haki, ana haki kwa usawa, sio haki kwa ubatili. Sikubaliane na hilo, ingawa wako wenyewe pia watakao hao hayo, wako wengine wanawake, Mungu aondoshe laana za Mungu hizi, wao wenyewe huridhika kwa hayo. Mmoja nishtakia, naambia ustadhi, hawa wasichana unawaona sasa hivi kumekuwa hatari. Namwambia hatari yake ni ipi? Anaambia hawa wanawake wingi sasa hivi shekhe, imekuwa hufanya ya uchafu na ya makosa. Wao wakipatana na wavulana na wanaume hawastarehe na wao kwa sehemu ya usawa iliyopangwa na Mungu. Ikiwa umemuoa, wataka kwa barabara ya makosa, kisha wale wasichana wao wenyewe hunena barabara hii kwa atakayenitolea posa na mahari. Wewe hujanitolea posa na mahari, wa mishikaki na chips na sausage, wewe twende kwa barabara nyingine. Hao hao mabinti na wasichana wenyewe utaka hilo. Lakini mashtaka yamezidi, wanawake kushtakia ni hatia mwanamume kutopawa na kutostarehe na mke wake kwa barabara ya haramu, ati ni fujo, kutaka kumpiga na kumdhalilisha, hatia umetaka upande ule. Sivyo jamanini, sivyo. Na ni mambo ya kusikitisha na ni mambo ya aibu. Lakini angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema hata sehemu hiyo musikurubie mpaka tahirike, na kutahirika mpaka aoge. Kuna wanazuoni wamesema hivyo, hata damu ikastop, damu ikakauka, bado wewe hujawa na ruhusa kumwingilia mke wako. Iweje kwa hilo, kwa njia ya halali Uislamu usimame hapo? Je, kwa njia ya haramu? Narudi pale pale, hatutaki kuisoma dini, na kama pia twaijua dini na kuisoma dini, tuna ujeuri na takaburi kutaka kuiandama dini ya Allah tabaraka wa taala. Sasa tukaambiwa na Allah tabaraka wa taala, Msiwatoe wanawake kwenye majumba, wala wao wasitoke mpaka wafanye mambo machafu yaliyo wazi. Wakasimama wanazuoni kwa kusema ikiwa atazini na yeye yuko kwenye eda, natolewe kwenye hiyo nyumba ili aende akapate hadi za Allah tabaraka wa taala. Pili, wakasema ya kwamba kama yuaishi kwenye nyumba ya yule mume mtalaka wake, asisimame huyu mwanamke kutaka kuleta gomvi na kuudhiana na familia. Kama pale itakuwa huleta gomvi na fitina, watu kuteta, si makosa kutolewa, lakini asili ya mwanamke astahiki eda lake aliketi akiwa kwenye nyumba ya mume wake mpaka atakapomaliza eda lake. Wa tilka hududullah, na hiyo ni mipaka Allah tabaraka wa taala. Waman yataadda hududallahi faqad dhalama nafsah, na yeyote yule ambaye kwamba atavuka mipaka na mipaka Allah tabaraka wa taala ameidhulumu nafsi yake. La tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra, wajuaje hapo yuko nyumbani ameketi mwanamke, huweza Mwenyezi Mungu akafanya mambo yake na yule mwanamume akasikitika kwa kumwata mke wake, ikawa sababu ya kurudiana. Ndio hikima moja hiyo ya kuwata mwanamke kuketi eda lake, ikiwa ni talaka ya kwanza au ya pili, aketi eda lake kwenye nyumba ya mtalaka wake, ya mume wake. Kuna la tatu ambalo kwamba ni haramu mwanamke kulifanya akiwa yuko katika eda baada jalsatul istiraha. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barur. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Thalithan, la tatu, tarku zinati fi haqqi almutawaffa anha zawjuha, kutojipamba mwanamke aliyofiliwa na mume wake akiwa eda alishamwandama mume ashakufa, huyo mwanamke asijipambe. Walmutallaqati talaqan bainan, na mwanamke ambaye kwamba ameachwa talaka ya tatu. Wanawake wawili hawa hawana ruhusa kujipamba, na mafunzo ni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. An Ummi Salama radhiyallahu anha qalat, Ummu Salama sema jaat imraatu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mwanamke alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tukifunga khutba. Faqalat, huyu mwanamke akasema, ya Rasulallahi, ewe Mtume wa Allah, inna ibnati tuufiya anha zawjuha, mwanangu binti yangu amefiliwa na mume wake. Wakad ishtakat ainaha, na ameshtakia ainaha, ameshtakia kwamba jito lake la muuma, na anashtakia ya kwamba ana maumivu kwenye jito lake. Afatakhuluha, asema ya Rasulullah, je, huyu mwanangu ni mpake wanja au mwanangu apake wanja jito lake ili apunguze maumivu? Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema la, hapana. Tena vitabu vasema marataini au thalatha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema la, mara mbili au mara tatu. Angalia mwanamke huyu, mume wake amekufa, yuko kwenye eda la kufiwa na mume wake, lakini jicho kawa la muuma. Mama yake akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimpe ruhusa mwanangu apake wanja? Kaambiwa la, sipake wanja. Yaonesha hili ya kwamba mwanamke aliyoko katika eda hastahiki kujipamba. Mwanamke aliyoachwa talaka tatu na mwanamke aliyofiliwa na mume wake hana ruhusa kujipamba. Mwanamke huyo hana ruhusa kutia wanja, hana ruhusa kutia marashi, hana ruhusa ya piko na hina, lakini anayo ruhusa ya kuoga. Maanake wengine waambiwa mwanamke akifiliwa na mume wake basi miezi 4 na siku 10 haogi, tashinda ng'onda kwa kunuka. Kwa nini asioge? Naoge, lakini kwenye kuoga kwake na hata sabuni atumie, lakini zisizokuwa na harufu. Lakini waambiwa asijipambe mwanamke akiwa yuko kwenye eda, na si eda tu, asili ya mwanamke pambo lake lastahiki kuonekana na mume wake.
Hana ruhusa mwanamke pambo lake kuonekana na mwanamume wa aina yoyote. Juzi niko kwa kinyozi, taka kunyolewa hapo, mwanamke ameingia kwa kishindo wa Kiislamu, pepesa pepesa mato, mwangalia tu mimi, lakini kawa ishara ishaniashiria na kunilenga ya kwamba huyu miongoni ya wale wapi wanaokatwa nyusi. Na naam, mawazo yangu hayakwenda patupu. Alikalishwa kwenye kiti akajimwaya pale, ikawa ukatwa nyusi. Na si ajabu akirudi nyumbani mume wake akamwambia, ah, safari umepata fundi wa kukata nyusi. Kuna wanaume ustaki wale bakora na watolewe kwenye hii miji. Ule ni mke wako. Sisi tu tukichongwa laini hapa, huwa ule kinyozi kufanya hivi ili apate kwa uzuri. Pale mke wako naye ule kinyozi huyo mfanya hivi kwenye lile shavu. Lakini yote hayo sijui kwa nini hatui na mawazo nayo. Ama mtu tasikia mimi mke wangu mashallah hanenepi, your balance mwili wake, atumia neno la Kizungu, your balance mwili wake nini? Ana trainer wake huyo Saidi hodari sana kwa kumtrainisha. Maskini husema kwenye baraza la watu ako na fahari. Mke wako ana trainer wa kiume, kumwekea mkono hapo kwenye visukusuku kwa mfano hivi, one more, one more, one more. Msiba, msiba sana tena sana, na hata wa kupita kiasi. Ndugu zanguni, ya kusemwa ni mingi, lakini inshallah tukomeni kwa hapo, na mingi mambo yaliyoko kwenye vitabu tutakuja kuambizana inshallah kwa taufiki ya Mungu tukiipata. Inshallah biidhnillahil karim. Kuna maudhui mbili mmeziandaa baada ya haya, na haya niliyoyazungumza usifikiri ndio mmemaliza vitabu. Waweza ukasikia kwa shekhe mwingine na ukasikia na lengine, kwa sababu elimu bahari. Na channel inaonirekodi, subscribe kwenye hiyo channel ya YouTube ili upate mawaidha yangu yako hapo, bali si yangu peke yake na mashekhe wengine tofauti tofauti. Na muomba Allah tabaraka wa taala tuwafikie kila la kheri, na muomba Allah tabaraka wa taala atupe ufahamu wa kuifahamu dini, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Yaqulu Allah mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma ij'al hadhihi jam'atana jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi muyyadan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam wa jannibna al fawahisha ma dhahara minha ma batan. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurukum wa la dhikrullahi.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.